105 mstari wa kwanza hadi wa 7. Shirikiane kusoma Zaburi ya 105 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Kumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Mstari wa 7 tusome wote kwa pamoja. Duniani mote mna hukumu zake. Amini. Kwa wakati huu sasa tunapojiandaa kupokea ujumbe wa neno la Mungu, niwaalike Praise waweze kutuongoza kwa wimbo wa kuabudu tafadhali, ili tuingie katika neno la Mungu.
Roho Mtakatifu, twakuhitaji uje kama moto kali
Ukiweza kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Leo ni siku ya Pentekoste, siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tumia nafasi hii vizuri kabisa kumwambia Roho Mtakatifu, niko mahali hapa katika ibada hii. Tamanio la moyo wangu ni kukutana na wewe asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, na Biblia inasema Roho wa Bwana hujaza ulimwengu. Iko neema ya Mungu katikati ya ibada hii. Najua kuna wengine hawezi kuomba, lakini mwambie Mungu asante kwa zawadi nzuri ulionipa asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya nyakati hizi. Wako wengi ambao wamekufa, wamepotea, lakini mimi ni nani kwenye madhabahu hii? Umenipa muda huu, umenipa majira haya, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Kule nyuma kabisa mnanisikia? Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya asubuhi ya leo kwa neema kubwa, ili kwamba tukae katika madhabahu hii takatifu. Haleluya. Nami nimshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi ya kuwa pamoja nanyi tena.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kwa muda mfupi natamani nizungumze kitu ambacho kila mtu aliyekaa hapa hajawahi kukikwepa kukutana nacho. Na kama uliwahi kukutana nacho, sijui ulichukua maamuzi gani. Kwa hiyo nitakachokihubiri ni kwa habari ya mtu kutoka mahali ambapo hicho nitakachokisema ulikutana nacho. Nisaidie kumgeukia jirani yako, mwambie tega masikio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Makorora, Bwana asifiwe. Mnongoneze jirani yako, mwambie ubaya. Si umsemeshe nachokisema, mwambie ubaya. Msemeshe tena, mgonge gonge bega, mwambie kuna ubaya uliwahi kufanyiwa. Asubuhi ya leo tunataka tuufute. Si ukagonge yako kabega kake kazuri, mwambie ule ubaya unafutika asubuhi ya leo. Nisaidie pia kumwambia uliwahi kufanyiwa ubaya. Ngoja niwaweke sawa. Jamani, tuko kanisani, tuko wapi? Sasa hapa hatuko mochwali, sawa? Maana naona watu wengine wanaongea kama wako mochwali. Unajua pale mochwali pana kautisho ka aina yake. Ukifika pale unaweza ukajikuta unaongea taratibu hata kama upendi. Sasa hapa tuko ibada, tuko nyumbani kwa Bwana, tuko mbele ya Mungu wetu. Sema amen. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie kila ubaya uliowahi kufanyiwa leo tunaurudisha ulikotoka. Wangapi wamenielewa asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nifundishe kitu kinachoitwa ubaya. Bwana asifiwe. Si kitu mlichokizoea, lakini kwa sababu tuna mafundisho ya semina ambayo tunaanza jioni hii ya leo. Jioni nitafundisha namna ya kutoka kwenye mikwamo. Kwa hiyo asubuhi wacha nikugonge gonge ukae sawa kwanza, ili ukija jioni utoke mahali. Kama umekwama kwenye ndoa ukaolewe, kama umekwama hujafanya vitu havijakaa sawa, ile jioni tutakuwa tuna safari ya kutoka kwenye mikwamo. Lakini asubuhi ya leo tunataka tupige ubaya. Hebu sema tupige ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo mlango wa 50. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo mlango wa 50. Mstari tutaanza ule wa 18, tutasoma mpaka ule mstari wa 21. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ni ya 50 mstari wa 18 mpaka wa 21. Mmepata kanisa zima? Natamani wote tuliokuwepo ndani ya kanisa kwenye ibada asubuhi ya leo tusome pamoja. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 18 mpaka wa 21. Kama mmepata tusome pamoja. Twende 1 2 3. Amen. Bwana asifiwe. Mstari wa 21, nisaidie kumkamata mkono jirani yako. Ukiona una mashaka naye, weka mkono wako kwenye bega lake. Mwambie hivi, basi sasa usiogope. Mwambie kwa sauti kubwa kabisa, basi sasa usiogope. Mimi Joeli. Wewe uitwi Joeli, acha kuchapia. Si utaje jina lako. Mkamate tena mkono, mwambie basi sasa usiogope. Mimi Joeli nitakulishia watoto wako. Mwambie, na hii ndiyo faraja ambayo ninakupa asubuhi ya leo. Amesemaje baada ya kumwambia maneno mazuri kama haya? Bwana Yesu asifiwe. Neno ubaya ni neno pana kidogo. Nilitamani kuzungumza kidogo kwa habari ya Pentecoste, lakini kwa sababu ya muda ambao tunao ni mdogo sana, nimeona niingie moja kwa moja kwenye neno la leo ambalo ndio nitaenda nalo kwa ajili ya kukuandaa kwa ajili ya semina baadaye. Hili neno limefunga mambo mengi, ubaya. Na hakuna kitu kibaya kama ubaya. Kwa wale ambao mlishawahi kutendewa ubaya, na ni matumaini yangu ya kwamba kila aliyekaa hapa kwenye ibada hii alishawahi kufanyiwa ubaya. Na kama hujafanyiwa ubaya, basi tega masikio yako vizuri ya kwamba kuna kitu kinachoitwa ubaya. Na ubaya ni neno ambalo limebeba vitu vingi ndani yake. Huwezi tu kuona ubaya kabla hujaona package iliyofichwa ndani ya ubaya. Kitabu hiki cha kwanza cha Musa mlango huu wa 50, kuna habari inayomzungumza mtu mmoja anaitwa Yusufu na ndugu zake. Yusufu na ndugu zake hawa ni watu ambao walianza kuishi maisha ya ubaya angao wakiwa nyumbani kwa babao na mamao. Kuna matukio mengi sana ambayo watu hao walimfanyia Yusufu, lakini hawakutenda kwa sababu wanamtenda Yusufu. Hapana, walitenda kwa sababu ya ubaya ambao ulikuwemo ndani ya mioyo yao.
Sijui kama mnanielewa hapa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma habari hii mpaka hapa tunafika kwenye hitimisho la mlango huu wa 50, unaona Yusufu alianza kwa kuota ndoto akiwa nyumbani kwa baba yake na mama yake. Wataalamu wa Biblia wanasema ya kwamba kama Yusufu alianza kuota ndoto akiwa labda na age ya miaka 17 hapo, 17, 18, 19 hapo alianza kuota ndoto. Na mpaka Yusufu anakuja kuwa mtawala na ndugu zake wamekuja kusimama kumuomba radhi mbele yake na kuzungumza maneno mabaya, maneno ya uchungu ndani yake ili waweze kusamehewa. Unaona Yusufu alipita mahali ambapo sio pa kawaida. Alipita maisha ya taabu na shida kwa sababu ya ubaya wa ndugu zake. Wako watu asubuhi ya leo wanapitia mahali ambapo ni pagumu, wanapitia vitu vigumu, wanapitia maisha magumu, wanapitia hali ngumu. Haukuwa hivyo kwa sababu unataka kuwa hivyo, ni kwa sababu ya ubaya uliotendwa na mtu fulani mahali fulani ukasababisha leo uko namna hiyo. Kwa jina la Bwana ninatamka asubuhi ya leo, kila aliyekutendea ubaya ninaugeuza kwa damu ya mwana kondoo, na huo ubaya utamrudia yeye asubuhi ya leo, na wewe Bwana atakunyanyua mahali. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Sasa ukisoma habari hii unaona Yusufu tatizo lake alianza kuota ndoto. Wakati Yusufu anaota ndoto ndipo ubaya ulipoanza, kwa sababu wao hawakuwa na ndoto ambayo Yusufu aliota. Yusufu aliota ndoto ya kiutawala, aliota ndoto ya kukaa mahali, aliota ndoto ya kwamba siku moja atakuja kuwa mtawala. Hapa ndipo ubaya wa ndugu zake ulipoanzia. Maana yake kumbe ubaya wowote una chanzo chake mahali unaanzia. Nataka kusema na wewe asubuhi ya leo, wako watu ambao wamekutendea mabaya kwa sababu kuna mahali wanaona unaelekea. Isikupe shida asubuhi ya leo ya kwamba unapoelekea wanatenda ubaya. Wewe komaa na Bwana, simama pamoja na Bwana, simama pamoja na Yawe. Utakaposimama pamoja na Kristo, Yesu atakupigania katikati ya ubaya wao. Sema amen. Mgonge bega jirani yako, mwambie ubaya leo utakuacha kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo unaona habari hii ya kwamba Yusufu sasa, sitaki kusema kuanzia pale alipotoka mpaka alipo, lakini kwa ubaya wa ndugu zake wakamuuza kwa Washunami. Kwa ubaya wa watu ambao wanakuzunguka ukateseka maisha ya taabu. Kuna wengine mmesoma kwa shida sana, si kwa sababu ya shida, hapana, labda ni ubaya wa shangazi, labda ni ubaya wa mjomba, labda ni ubaya wa baba mkwe au mama mkwe. Leo uko mahali hapa una historia ya ubaya uliotendewa mahali. Yusufu akauzwa kwa Washunami. Yusufu akawa houseboy. Si kitu kingine kilichomfanya awe houseboy, ni ubaya uliotendeka mahali ukasababisha Yusufu awe houseboy mahali. Na mimi nataka niseme na wewe asubuhi ya leo, pamoja na mabaya walioyakusudia ili wakutoe mahali, bado iko neema ya Kristo itakayokusababisha usogee mahali. Sijui kama ninasema na watu asubuhi ya leo, ipo neema asubuhi ya leo itakayokunyanyua. Wametenda mabaya pale ofisini ili ufukuzwe, lakini yupo Kristo atakayekutetea asubuhi ya leo. Yupo Kristo atakayekupigania asubuhi ya leo. Wangapi wananielewa kwenye ibada hii asubuhi ya leo? Hiyo neema ije kwako, pokea kwa jina la Bwana. Sema amen. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona Yusufu wakamtenda mabaya. Ni nini? Ndoto. Kuna kakitu tu uko nako namna hii, mtaa mzima hawataki kukuona. Ulipoweka tu geti hivi la chuma pale mtaani, watu wakaanza ubaya, mara mayaiviza, mara mapaka, mara majini, mara uchawi. Ni nini? Eti kageti tu umetengeneza geti, watu wanatengeneza ubaya. Huo ubaya ninatamka kwa jina la Bwana, tuna rewind, tunaugeuza, tunawarudishia. Sema piga.
Sema tena, piga. Hebu sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote aliyenitendea mabaya leo nayageuza hayo mabaya yamrudie yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona ukija mlango huu sasa wa 50, hawa mabwana pamoja na ubaya wote ambao walimtendea Yusufu, Yusufu alikuja kuwa waziri mkuu. Bwana asifiwe. Pamoja na yote wametenda kwa Yusufu, stili Mungu alimpenda Yusufu akamketisha kwenye kiti mahali. Naongea na nafsi ya mtu mmoja iliyochoka asubuhi ya leo. Uko mahali hapa umechoka kwa sababu ya mabaya ambayo wamekutendea. Zamu yako ipo. Zamu yako ipo. Nasema Bwana anajua mabaya walioyawaza na kuyatenda juu yako, na atakuchomoa mahali. Sema amen. Wacha nikupe mfano huu. Nina rafiki yangu mmoja, sasa hivi ni mheshimiwa, mtu mkubwa tu, siwezi kutaja jina lake hapa kwa sababu ya hadhi aliyokuwa nayo. Habari yake ni kama ya Yusufu hivi. Kwenye familia yao wamezaliwa vijana 9. Baada ya kuzaliwa wale vijana 9, wakiwa na miaka hapo wameanza wengine kwenda sekondari na wengine shule za msingi hivi, mama yao akafa. Alipokufa, unajua wanaume wa siku hizi uvumilivu nao kidogo, temperature naona iko chini kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Alipokufa yule baba akaoa. Baada ya miezi kadhaa ameoa, wale watoto wana mama mwingine. Sizungumzi wewe sasa, usije ukatoka hapo nje ukaacha hata kunisalimia we mama wa kambo uliyekuwepo hapo. Tusalimiane tu, lakini kama inakuhusu tengeneza kwa jina la Bwana. Haleluya. Sasa wanaanza kuishi na yule mama wa kambo, maisha mapya. Yule mama naye alikuwa na watoto wake, akawa anawapenda watoto wake kuliko wale ambao amewakuta kwenye ile nyumba. Anawafanyisha kazi ngumu, anawatendesha mambo mabaya, amejaa ubaya. Moyo umejaa ubaya wa yule mama ndani yake. Anawatesa wale watoto. Saa 10 za usiku anawaamsha na maji ya baridi huko kusini huko, anawamwagia maji, amka watoto, wanaamka, wafagie uwanja, wapige deki, waoshe vyombo, wamalize kazi zote. Haya, vaeni nguo sasa, nendeni shule. Na chai hakuna. Ubaya. Mbona mnaniangalia kama mpira wa kona? Bwana asifiwe. Ubaya wa ajabu sana ambao anaufanya yule mama. Hao mabwana wakaendelea kukua. Yule bwana anasema siku moja mama akaumwa kikohozi. Si mnafahamu kikohozi kile cha kubanja? Pa! Alafu linatoka ile kozi la njano hivi. Kwa yule mama akawa ameumwa makozi. Akapika ugali mkubwa namna hii yule mama. Akakoa yale makozi pa! Akaweka chini ya sahani. Kozi la kwanza, la pili, juu akaweka ugali pya. Ubaya! Na uzungumza ubaya asubuhi ya leo. Unanikodolea macho, lakini kuna mahali ulitenda ubaya. Usimtende mtu ubaya, utakutana naye mbele. Waliokutenda mabaya leo, usiende kusoma, hao hao watakukuta mbele umenyanyuka. Waliokutenda mabaya leo, usinyanyuke hapa, hao hao watakukuta mahali Bwana amekupigania. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Nyosha mikono yako pale, pigie Bwana makofi mengi kabisa asubuhi ya leo. Mwambie jirani yako ubaya. Bwana asifiwe. Yule bwana ikawa imepikwa mboga ya majani. Unajua mboga ya majani imekaa vibaya vibaya. Mama akaachia makozi kwenye ile nani sahani chini kwenye mboga ya majani. Majamaa wametoka shuleni njaa mpaka pale. Wamekunja nne, wanapiga ugali ta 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 ta. Chini hivi pia kohozi. Na wanamjua mama yao ana kikohozi. Ubaya.
Ni kweli unaumia asubuhi ya leo, lakini nani amekutenda mabaya? Uko hapa msichana, mmepanga kabisa harusi, mambo wamekuja wamelipa na mahali, lakini shosti, rafiki yako, mpenzi wa karibu akakutenda ubaya. Leo hujaolewa, umebaki tu unatembea mtaani. Dawa tunayo. Alivyotenda ubaya, tutarudisha ule ubaya kwa jina la Bwana. Sema na iwe hivyo. Haleluya, haleluya. Sasa yule bwana, wacha nikate story hii. Wakaishi yale maisha ya shida sana. Yule mama wakati mwingine anawafanyia vitu, siwezi kusema hapa vitu vingine ni vibaya sana. Ametenda ubaya. Bahati nzuri alipomaliza tu shule akapata scholarship, akasoma, akaenda kusoma nje. Ameenda kusoma nje, atamani hata kurudi. Anasema wakati huko nje alikuwa atamani hata kurudi likizo nyumbani. Akakaa huko huko akasoma akamaliza. Mambo yakaendelea na nini, akapata kazi huko huko nje. Akaanza kazi. Baadaye akachaguliwa akaja hapa nchini. Kuna jambo likatokea, akarudi hapa nchini. Anafanya kazi sasa hivi, ni mtu mkubwa kidogo. Sasa sema yule bwana akasema, mama pamoja na ubaya aliyotenda. Narudi kwenye pointi yangu, mstari wa 20. Yusufu akawaambia ndugu zake, kwa sababu mlikusudia mabaya, bali Mungu ameyakusudia yale mabaya kuyafanya kuwa mema. Sawa eh? Huyu bwana akarudi, akajenga nyumba nzuri Dar es Salaam, akanunua na gari. Akaenda akamwambia baba, nina zawadi ya mama, naomba kwenye ile zawadi baba uje na mama na wadogo zangu. Wakaenda wamejirundika pale. Akamwambia mama, hii nyumba ni ya kwako, sio ya baba, ya kwako kabisa. Yaani mimi nimekupa kama zawadi, ni ya kwako, na hii gari ni ya kwako. Nakushukuru sana, yale makohozi yamenifanya niwe na akili. Najua watu wengi mmejiuliza, ingekuwa mimi angekoma, ningemnyoosha, angetembea bila nguo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu bwana akatoa ile zawadi na nini. Anasema yule mama alianguka chini akalia sana, akamwambia nisamee, na sitakaa nije nifanye kitu cha namna hii kwa mtu mwingine. Yuko wapi tena? Alitenda ubaya, tenda mema. Wako watu wamesimama mahali wametenda mabaya, huwezi kuendelea, huwezi kutembea, huwezi kufanya kitu chochote. Yale mabaya yameumiza nafsi yako. Nyanyuka asubuhi ya leo, mwangalie Bwana, uangalie msalaba asubuhi ya leo. Mwambie Yesu, nimekuja kwenye madhabahu pamoja na mabaya yao, pamoja na ubaya wao, pamoja na vitu vyao, ninakimbilia msalabani, ninaomba Yesu nisaidie. Walinitenda walivyonitenda, lakini wewe Yesu unanipenda. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Yusufu anawaambia mabwana, yote kwa yote bado Mungu yuko mahali. Ninasikia mtu mmoja mahali hapa umeumizwa sana kwa ajili ya mabaya ambayo yalifanyika. Ilikuwa uwe mbali saa hii, lakini kuna mtu amekuumiza mahali, umezuiliwa mahali. Usiogope, hii ni saa ya Bwana, yuko mahali hapa. Hii ni saa ya Bwana, yuko mahali hapa. Lazima unyanyuke uende mahali asubuhi ya leo. Oh my God, my Lord, sijui kama mnanielewa. Asubuhi ya leo lazima Bwana akunyanyue pamoja na mabaya yao, bado neema ipo. Nisaidie kumwambia jirani yako, bado neema ipo. Sema tena, bado neema ipo. Mtikise hivi, sema bado neema ipo. Mshike mkono, mwambie bado neema ipo. Pamoja na mabaya, neema ipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya ubaya inakuchelewesha mahali. Kanuni ya ubaya inakuchelewesha mahali. Mwaka jana nilikuwa naenda Mwanza kwenye mkutano.
Wakati naenda, ilikuwa mwezi wa Disemba hiyo, naelekea Mwanza. Sasa nakaribia Mwanza mjini hivi, nikashikwa na polisi. Polisi huyo akanionyesha mkono, akasema paki pembeni, nikapaki. Amekuja pale akaniambia we nani? Nikajitambulisha pale. Sio kawaida kumuuliza we mtu ni nani, lakini nikajitambulisha. Akaniambia wewe umekosea sana. Amejaa ubaya yule askari. Akaniambia umekosea sana. Nikamwambia ni nini? Una makosa mengi. Nikamwambia si useme. Bwana asifiwe. Sema. Akaniambia leo utakaa hapa. Hapa utakaa mpaka mimi nipende uondoke. Sasa sijui tu ni nini, na mimi ninao mdomo, lakini Mungu akawa amefunga kale kamdomo kangu fyo. Haki na kueleza ukweli, ninao mdomo. Yaani ukija vibaya natoka na wewe. Sijui mimi mambo ya ati nikuweke kiporo kesho kesho kutwa. Ukinijia hivi na kujia hivyo hivyo unakaa sawa. Sasa nikawa nimetulia, yani kale kafande sijui kalifanyaje, nikawa nimetulia kimya. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia nakuandikia. Nikamjibu tu andika makosa yote unayotaka. Nikawa nimekaa pale. Mnajifanya wachungaji, kachungaji gani bwana? Sijui nini na nini, ubaya. Yule bwana alikuwa na ubaya wa ajabu sana. Kakagua, washa indicator nimewasha, kanyaga brake nimekanyaga, sukuma hivi niangalie matairi kaangalia, fungua bonnet nimefungua, angalia huko nyuma umepakia nini? Hamna. Kila kitu hamna, ubaya umejaa ndani ya moyo wake. Sasa baada ya hapo nimekaa kama nusu saa hivi, nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie nitokane na huyu mtu. Anataka nisababishe kesho nisiende kuhubiri huyu. Akaja pale akaniambia na kuandikia. Nikamwambia andika unavyotaka. Akaandika pale fine. Akamaliza akanipa, sina kosa, ubaya. Akanipa, nikaandika, nikanipa kile karatasi. Nikamwambia nalipa hapa hapa sasa hivi, ili kama unaandika nyingine andika. Kwa sababu amekusudia mabaya. Nikalipa nikamaliza. Sasa sema ehe. Kanisa lile ninaenda, kumbe yule askari ni mzee wa kanisa. Asubuhi tuko na msaidizi wa askofu, wachungaji na mkuu wa jimbo, tumevaa majoho yetu, tuko ofisini. Nikamwona yule mzee naye na kikoti cha mzee wa kanisa. Huyo huyo alivyoniona pa, akapiga U-turn kali, akarudi. Ubaya kwa ubaya wao watakimbizwa mahali. Wako watu wamekutendea ubaya, ule ubaya waliotenda watakimbizwa kwa jina la Bwana. Wamesema walivyosema, yupo Jehova atakaye kutetea. Wangapi wananielewa kwenye ibada hii asubuhi ya leo? Yupo Yesu atakaye kutetea. Sema amen. Akaitwa haraka na mchungaji. Mchungaji akamwambia, wewe njoo, unakimbia nini? Akaja akasema, mchungaji, mimi naomba ibada ya leo sitahudumu, mimi nitakaa kule nyuma tu. Wacha akasema wazee wa kanisa mko wawili. Ukivua kikoti avae nani? Vaa hivyo hivyo. Ubaya unaanza kumsuta. Mgeukie jirani yako mwambie hapo vipi? Upo. Mwambie kila aliyekutendea ubaya utamsuta na utampiga yeye. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Yule bwana sasa mawazo yake sijui alifikiri mimi mtoto nitamhubiri, mimi sikuwa hata na time na yeye. Kwa hiyo tumeingia kwenye ibada, nikaanza mahubiri pale. Nimehubiri mwishoni nikasema wanaotaka kuokoka kimbia hapa mbele. Yule mzee wa kanisa alikuwa amekaa nyuma kule na kakoti kake, yani alipepea na kale kakoti, anakuja mbele. Mzee mmoja wa kanisa mwenzake akamwambia, wewe ulishaokoka. Akamwambia niache.
Niache, mimi sijawahi kuokoka. Akaja pale tukamuongoza saa toba, tumemaliza. Ubaya. Sasa yani moyoni anasikia tu kukereka namna hii. Akamwambia baba mchungaji, naomba mic niongee kabla tushamaliza maombi na kila kitu, nimeruhusu akarudi kukaa. Na mimi nimekaa zangu pale. Akachukua mic akasema, mchungaji, nafikiri leo Mungu amekusudia ili niokoke kwa sababu jana nimemfanya vitu vibaya sana huyu mhubiri, na mimi sikujua anakuja kanisani kwetu. Mke wake alikuwa amekaa kwenye kiti hivi, nikasikia mama watu pu chini. Unajua kina mama wana karochi kepesi hivi. Ti chini, akaanza tumelaaniwa. Yule baba akamwambia laana ishafutwa, si nimeokoka. Akazungumza pale akasema, jana nimemtoza faini baba wa watu ambaye hamna nani yoyote, namrudishia mara 4. Nikasema rudisha. Bwana asifiwe. Akafungua kipochi chake hivi, nikamwambia hata kama uliwanyang'anya watu barabarani jana kwa ubaya hivyo hivyo, rudisha hizo hizo ndio zangu. Akafungua kipochi akahesabu hesabu hela, akasema mtumishi, kwa kweli ile hela ambayo ulilipia jana naomba nikurudishie. Nikazifuata kwa ujasiri, nikazikamata pap mfukoni chwa, nikaenda nikatulia. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, kila aliyekutendea ubaya asubuhi ya leo atakuja kwa machozi, atakuja akilia, atakuja akikwambia maneno yatakayokusababisha unyanyuke tena. Wangapi wako asubuhi ya leo wanasema Yesu ni Bwana? Hata kama kuna ubaya, Yesu ni Bwana. Wako waliokuzuia, Yesu ni Bwana. Wako waliokupiga, Yesu ni Bwana. Wako waliosema utajenga kwa ubaya wao, Yesu ni Bwana. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Ni wapi umetendwa mabaya ukakasirika? Mrudie Bwana asubuhi ya leo. Wakina mama sema simeondoa watoto niachie kibomu. Huyu ni shabiki sana. Yaani nimesema tu kaenda kwenye kinanda ndio. Haleluya. Tumekaa hapa lakini kuna ubaya mkubwa sana. Kuna ubaya huko kwenye ndoa. Si mnaelewa wakina mama? Sitaki nataka. Ubaya. Kuna kitu Mungu amekupa. Saidia na wengine, acha ubaya. Na nikodolea macho. Ubaya utakumaliza mahali. Hakuna furaha nyumbani. Ubaya. Unakuta mwanaume ana ubaya wa ajabu, akija hapa pale, vita nyumbani, asubuhi mpaka jioni. Wewe ni baba, sio mtengeneza mabaya. Wewe ni mama, sio mtengeneza mabaya. Nyanyuka kwenye ibada hii ya leo, mtazame Bwana kwanza. Naongea na nyinyi kwenye ibada hii. Haleluya. Haleluya. Kuna shemeji yangu, kuna ndugu yangu mmoja huko nimeoa Moshi mimi, Wachaga. Wachaga msinichukie hapa na wagonga tu nyinyi shemeji zangu. Mtulie kimya kabisa wakati nawapa sindano hii. Ameoa Moshi huko. Nimeenda yule baba kitumbo kinataka kukutana na mbavu. Mama anamfanyia mwanaume ubaya wa ajabu. Chakula hampi, anataka aende mgombani asubuhi kwenye kahawa, sijui nini, ubaya. Wanaishi nyumba moja, hawalali kitanda kimoja. Mko hata hapa. Mnanitolea macho, mpo. Nini kinawafanya msilale kitanda kimoja? Ubaya. Nini inawafanya? Sema amen. Nini kinawafanya msile chakula mezani pamoja kati ya mke na mume? Ubaya. Mama unadokoa kwanza jikoni, umeshiba mbwi, ndio unakuja nye kuleni tu, mimi sijisikii kula. Ulichokula kule jikoni.
Wiki mbili zilizopita nilikuwa na kongamano la vijana Diocese ya Njombe. Nilikuwa nafundisha vijana kwenye kongamano pale Njombe. Nikawaambia hivi, usimuombe Mungu mume wa kufanana na wewe, ni kosa baya sana. Kwa sababu watu wengi sana, vijana mnanisikia? Bwana asifiwe. Watu wengi sana wana vijana sasa, baba naomba wa kufanana na wewe, unakosea. Kama alikuwa anaibaga huyo mwanaume nyama mbili, wewe wa kufanana mtaiba nyama nne. Sio semina vijana, nitakutana nao Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nataka kuwapa mstari mwingine, naona muda umeisha, ila unaweza ukaandika. Kitabu hicho hicho cha kwanza cha Musa mlango wa 27 mstari wa 34 na ule wa 35. Na mistari mingi kidogo nilikuwa nataka kuachilia hapa, naona muda wangu umeisha. Lakini kitabu hicho hicho cha kwanza cha Musa mlango wa 27 mstari wa 34 na 35, Biblia inasema hivi: Esau aliposikia maneno ya babake akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi, mimi nami e babangu. Mstari wa 35 Biblia inasema, akasema ndugu yako amekuja kwa hila. Lile neno hila, ubaya. Kuna mtu amechukua taarifa zako akazipeleka mahali Mahongwe, mwinjilisti. Yaani tunakuona hapa wewe ni mwinjilisti, lakini kwa sababu ya ubaya mtu amechukua taarifa zako kazipeleka mahali kwa hila, ni ubaya. Sasa ule mstari wa 35 anasema ndugu yako alikuja kwa hila. Unacheka naye lakini ana hila. Unaruka naye lakini ana hila. Ni nini? Anataka akucheleweshe mahali. Kwa wale ambao mtakuja semina baadaye, nitakuwa nazungumza hicho kitu cha kuchelewa. Kuna watu wengi sana mko mahali hapa mmechelewa. Ilikuwa wewe saa hizi huwa umemaliza chuo kikuu, lakini kuna ubaya umetendeka mahali, uko hapa saa hii. Sijui kama unanielewa mwinjilisti. Mnanielewa hapa ndani? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kwamba ujenge nyumba mahali mama, lakini kwa sababu watu wa ubaya wao wakasema mama fulani hawezi kujenga nyumba, wakatengeneza ubaya ili usijenge. Tunajenga kwa jina la Bwana. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Maana yake ni nini? Hapa Biblia inasema ndugu yako amekuja kwa hila. Yule yule ambaye unamtegemea akuvushe mahali, amekuja na hila, amekuja na ubaya, amekuja na vitu vibaya ili akuzuie usivuke mahali. Tunavuka kwa jina la Bwana. Ninavuka kwa jina la Bwana. Sema navuka. Haleluya. Nafikiri inawatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hila yoyote na ubaya wowote, tunataka asubuhi ya leo Mungu akutengenezee amani ndani ya moyo wako. Wengi tuliokaa hapa tuna uchungu. Kuna mambo tumefanyiwa, kuna vitu vimefanyika ndani. Yaani wakati mwingine unakosa, my God, my Lord, unakosa ile furaha ndani. Kwa nini? Kuna hila, uchungu, ubaya umetendeka mahali. Mpo. Tunasoma na ndugu mmoja mchungaji. Yule mchungaji ni wa kike. Mume wake sasa hivi tunamalizia, mume wake alikuja kumrudisha nyumbani. Ubaya tu. Akasema haiwezekani mwanamke asome aje mpaka chuo kikuu, mimi nimekaa tu pale nyumbani. Hamna, anarudi nyumbani. Kambeba na mabegi yake na vitu vyake, na yule mama ameacha hata kusali. Kuna nini kimeingia ndani? Ubaya. Sawa, umemrudisha nyumbani akae nyumbani, alafu kifuatacho ITV.
Unategemea nini? Maana yake kuna ubaya umekaa mahali. I command it in the name of Jesus. Kila ubaya leo kwa damu ya mwana kondoo tunaurudisha kwa jina la Bwana. Nyanyua mkono wako wa kulia juu, sema kwa jina la Yesu, waliowaza mabaya leo, hayo mabaya nayarudisha, nayatoa, nayang'oa kwa jina la Yesu. Mabaya yote yaliyopangwa na tarehe zake na siku zake, asubuhi ya leo hayo mabaya yarudi yalikotoka. Bwana asifiwe. Nataka kuomba na watu wachache asubuhi hii. Ndani yako una maumivu makali kwa sababu kuna mabaya yalifanyika mahali na unayajua, unaelewa kabisa kwamba hiki sio kitu cha kawaida. Ilikuwa upate mshahara wako wote, ulipwe marupurupu yako yote, lakini kuna watu wamekaa kikao wakakujadili kwa ubaya kabisa, ushindwe kwenda mahali. Asubuhi hii msi Bwana akutoe hapo mahali. Nataka kuomba na wewe sasa. Nataka kuomba na wewe sasa. Mungu akupe neema ya ajabu asubuhi hii. Ni mangapi yaliyokuumiza? Ni mangapi ambayo umetendewa mabaya? Nakumbuka mwaka fulani, mkoa fulani, nilifikizia kwa mzee wa kanisa. Kumbe yule mzee wa kanisa ni mchawi, akawa anatulisha makalio ya watu. Wacha niseme vile ambavyo ni vidogo vidogo, nisiseme vikubwa usije ukaumia. Mabaya kabisa. Tulikuwa na mzee Cosmas, anapenda mzee Cosmas michemsho. Aliarisha yule mzee balaa. Tukaanza kumuuliza Bwana, ni nini? Ni nini huyu mzee anaharisha na kutapika kila tukigonga msosi? Mabaya. Kumbe ni vifinyango vya watu tunalishwa. Mungu akupe neema tu asubuhi ya leo ya kuachia, ya kutoka. Ulimsababisha mtu asikalie kiti, ulitenda ubaya. We mwenyewe kuna vitu ambavyo ukiviangalia tu namna hii unasema hapa sio penyewe. Una uchungu wa ajabu umejaa ndani. Mwaka fulani nimetoa ushuhuda huu mara nyingi kabisa. Mara nyingi nimetoa ushuhuda huu. Mama moja alisukumiwa ukimwi na baba mkwe. Ubaya ili tu asiolewe, akasukumiwa ukimwi na baba mkwe. Sasa yule mama ametibiwa, CD4 zake zikawa zinaenda chini. Mume wake mzima, yeye peke yake ndo anaye ukimwi. Tukawa na semina hapo mahali. Sasa ile semina tukawa tukiendelea namna hii, yule mama kaja. Aliambiwa na daktari, nenda ukaombewe ili ukifa ufe salama. Akaja, kanishika shati namna hii. Nikamwambia mama, saa hizi nimemaliza semina siwezi kuomba, njoo kesho asubuhi. Akaniambia hivi, nikifa usiku wa leo dhambi zangu zote ziko juu yako. Nikamwekea na mimi mkono nikasema, kwa jina la Yesu, hufi usiku wa leo, tukutane asubuhi. Asubuhi akaja. Amekuja amechoka kweli kweli. Baba mkwe ameshamwandaa binti mwingine ili mtoto wake aoe baada ya huyu kufa. Wako watu wa namna hii wamekaa hapa. Acha kumchukia mtu, kwa sababu kila mtu ana purpose ya Mungu. Kusudi la Mungu liko ndani yake. Usimwazie mtu mabaya, ana kusudi ambalo limewekwa ndani. Sasa yule baba mkwe, kale kama mama kakaja pale asubuhi, asubuhi sana, saa 11 asubuhi. Mimi nimeenda pale saa 4 kanisani. Nikamwambia mama nyoosha mikono, akanyosha mikono yake. Tukaanza kuomba, maana namuoji aniambii ni nini. Ile kupiga hivi akaanguka chini pu.
Mapepo. Baadaye nikasikia sauti ya mwanaume ndani ya mwanamke inasema, we Joeli, unanijua mimi ni nani? Nikamwambia mimi sikujui. We nani? Akataja jina lake, alafu akaniambia mimi ni baba mkwe wake huyu. Nikamwambia unataka nini? Amebakiza siku 7 huyu afe, mtoto wangu aoe msichana mwingine ninayemtaka. Akaropoka pale. Baadaye nikasema kaka mama si hakukuniambia. Nikamwambia baba mkwe, tulia umo umo ndani, usitoke kwanza, tulia umo umo ndani. Baba mkwe akatulia, nikakanyanyua kale kama mama mikono hivi, nyanyuka juu. Nikamuuliza, we mama, baba mkwe alikuja nyumbani akafanya 1 2 3, akasema ni kweli kabisa. Nikamwambia sasa huu ukimwi uko ndani hapa, aliyoweka ni baba mkwe. Magonjwa ya kutengeneza, ziko pressure za kutengeneza, ziko kansa za kutengeneza, iko TB ya kutengeneza, yako magonjwa mengi yanayowatesa watu yametengenezwa mahali. Wiki hii tunapitisha operation. Kila aliyekutengenezea ugonjwa, aliyekutengenezea balaa, aliyekutengenezea jambo lolote, tunaligeuza lile jambo likampige na yeye asikie raha kidogo. Nikamwambia yule mama mambo mawili: tusukume ukimwi uende kuzimu au tumrudishie baba mkwe. Hebu ongea na jirani yako, ongea na jirani yako. Wewe ungetaka uende wapi? Wanakwaya mnasemaje? Wale wanaume pale wanasema uende kuzimu. Kwaya nzima hapa inasema arudishiwe mwenyewe. Yule mama aliniambia tu simple, ayo huo ukimwi umrudie yeye, ni ile raha. Bado nataka kula raha. Ha? Utaacha kula raha? Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Ufunuo anasema mlipeni kama yalivyolipa, mchanganyishieni kama yalivyochanganya. Kwenye kikombe kile kile alichochanganya, mchanganyishieni maradufu. Nikamwambia tunasimama na hili neno, kikombe alichokuchanganyishia ukimwi tunachanganya maradufu. Nikamwambia nyosha mikono juu, kakanyosha kama mama kwa watu. Nikasema mapepo, mguu pande, mguu sawa, nyuma geuka, nenda. Mama watu chini, pindu, ngwi. Nikamwambia huna ukimwi tena, mfuate daktari akapimwe. Akaenda kwa yule daktari pale tumetoka tu. Daktari akamwambia ulienda wapi? Akamwambia wewe si uliniambia niende nikaombee na mhubiri? Ngoma ana. Akatoka hapo akaenda government, akatoka hapo akaenda hospitali nyingine nyingine, yuko shwari. Nakumbuka ilikuwa Alhamisi, akanipigia tena simu asubuhi. Nikamwambia we ukimwi umerudi? Akasema a, nataka tu nikuone. Nikamwambia tukutane kanisani. Kwa hiyo nikaenda kanisani, akaja na kibahasha kimejaa hela hivi. Akaniambia naleta sadaka yangu ya shukrani, baba mkwe si amekufa mwanangu. Nikaichukua nikaweka mfuko wa nyuma tuli. Biblia inasemaje mama? Anayefanya kazi anastahili nini? Ujira wake. Si nimefanya kazi mtumishi, nastahili ujira wangu. Sawa? Sijui kama mnanielewa hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikagundua misiba mingi watu huwa walii. Nendeni mkaone, hata nyinyi nenda kwenye misiba kachunguze. Unaona mtu anajifanyisha, akifika pale kwenye maiti, pumbavu wewe kabisa, umenitesa, kufa. Alafu anajiangusha chini. Mnamnyanyua huyo, mnampeleka mahali ile, mmempepea tu hivi kidogo, unasikia shoga, yani anacheka na kucheka. Wewe ulikuwa unalia mpaka umezimika, kinachokuchekesha ni nini hapo? Inawatosha. Simama tuombe. Simama tuombe. Jina La Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ponya. Jesus. Waliyekuja hapa mbele, sema maneno haya: Bwana Yesu, naleta moyo wangu kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo. Chochote kilichotengenezwa ili kinimalize kwa namna yoyote, asubuhi hii ya leo na king'oa kwa damu ya Yesu. Ubaya wa aina yoyote niliyowahi kufanyiwa, ubaya wa ajabu umetendwa kwenye maisha yangu, umemaliza maisha yangu, umemaliza vitu vyangu, umemaliza elimu yangu, umemaliza kuinuka kwangu. Huo ubaya asubuhi ya leo ninaamuru kwa jina la Yesu, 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 huo ubaya na urudisha ulikotoka. Huo ubaya ulioumiza nafsi yangu, sai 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 sai, na ugeuza kwa jina la Yesu.